Sasa kwa nini nimeamua kutangaza nia kuhusu kugombea jimbo la Kibamba au kuomba ridhaa ya kuteuliwa na chama changu baada ya kuwa nimeshiriki mchakato mzima wa kura ya maoni? Ni kwamba kwanza hili swali siwezi kulijibu sana kwa undani kwa sababu iwapo nitajibu sana inaweza kwenda mbali zaidi na kuonesha kwamba sasa nipo kwenye kampeni, na kanuni yetu ya Chama cha Mapinduzi inaruhusu kutangaza nia, lakini pia inaweka mipaka baada ya kutangaza nia kwamba ukishatangaza nia sasa unasubiria utaratibu mwingine wa kufanya kampeni ndani ya chama kama ambavyo itakuwa imeruhusiwa. Kwa hiyo kwa nini Kibamba ni kwamba moja ni dhamira, kwa sababu utumishi wa kisiasa ni tofauti na utumishi wa kitaaluma. Utumishi wa kitaaluma ni upendeleo wa sifa ambazo unakuwa nazo kwa taaluma yako. Lakini inapokuja utumishi wa kisiasa ni dhamira. Ni dhamira kwamba mimi nikijipima, nikijiangalia uwezo wangu mimi wa kung'amua, kushughulika na kero za watu kwa mapana yake, kwa hiyo najiona mimi natosha ndani ya Kibamba. Lakini pia hoja isiwe Mnyika hapa kwamba najiandaa kupambana na Mnyika, hapana, kwa sababu huwezi kuandaa silaha nzito kwenda kuua maiti. Mnyika alishajifia yeye mwenyewe muda mrefu sana. Kwa hiyo hoja si Mnyika, hoja si Mnyika. Hata Mnyika asipogombea bado ni jukumu letu sisi makada wa Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kwamba tunarudisha jimbo letu la Kibamba. Kwa hiyo Mnyika si ajenda kwangu mimi, kwa sababu sina sababu ya kuandaa nguvu nyingi kwa kitu ambacho hakipo. Lakini kubwa zaidi ni mateso ya wanakibamba ambayo wanayapata muda mrefu, kwamba dhamira yangu mimi imesukumwa pamoja na mimi mwenyewe kuhitaji kushiriki katika uwakilishi wa kisiasa, lakini wanakibamba wameteseka miaka mingi sana, miaka mingi sana, miaka 10 wapo kwenye mateso makubwa sana. Maeneo mengi sana ukifuatilia. Ndio maana nasema kwamba swali hili siwezi kujibu kwa upana zaidi, kwa sababu nikilijibu sana itakuwa kama sasa nimeanza kuflow kwa kuonesha dira yangu ni nini, ambacho sasa si wakati wake. Kwa hiyo wakati ukifika pale ambapo sasa chama kitaruhusu hatua ya pili kwamba sasa ingieni, kaombeni kura, katangazeni sera zenu wakati mwafaka utakao kwa mujibu ya ratiba ya uchaguzi wa ndani. Sasa hayo nitaflow, nitaweza kufunguka na kueleza vile vipaumbele vyangu ni nini mimi kama mimi. Lakini umeuliza hapa pia kwamba kwa nini ubunge? Kabla ya kujibu swali hili kwanza ifahamike kwamba mimi ni mwana Kibamba ambaye nimekaa pale kwa muda wa miaka 13 na nimeanza kuishi pale ikiwa inaitwa Kinondoni kabla hata ya kuwa Ubungo. Na hata hati yangu ya makazi bado mpaka leo inasoma Kinondoni. Ni katika muda huo ambao niliamua kuishi hapo, nikawa nimejifunza vizuri na kuiona jiografia ya Kibamba kwa mapana na kuona kwamba iko haja sasa, iko sababu ya kushiriki kuomba ridhaa kupitia Chama cha Mapinduzi. Sasa kwa nini ubunge na kwa nini si urais na kwa nini si udiwani? Ni kwamba kwanza nianze na urais. Urais tunafahamu sisi wana CCM kwamba tunazo sheria, kanuni, tuna tamaduni zetu ndani ya chama kwamba mgombea wetu wa urais ni yule yule ambaye tumekuwa naye kwa muda mrefu. Ndio maana umeona kwamba mchakato wa urais wa Tanzania, wa rais wa muungano ni tofauti na mchakato wa Zanzibar, kwa sababu Zanzibar kule rais anamaliza muda wake, kwa hiyo wanakuja wengi kuomba ridhaa. Lakini sasa sisi utamaduni wetu wa ndani ni kwamba rais wetu anaendelea yule yule ambaye tumekuwa naye, na hata hivyo hata kama ingeruhusiwa kwamba wachukue fomu wengine, bado sioni mtu ambaye angeweza kuziba hilo pengo kwa sasa kwamba aweze kukidhi kiu ya Watanzania, sio wana CCM, Watanzania, kwamba anaweza kucompete na rais wetu, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo lakini pia ni heshima ya kuheshimu mila zetu na tamaduni za ndani ya chama. Sasa kwa nini si udiwani pia, kwa nini ni ubunge? Nayo naijibu kwamba mimi nikijipima, nikijiona, dira yangu mimi imekuwa ni hiyo kwamba na ni dhamira muda mrefu, sio ya leo, sio ya leo. Miaka 15 iliyopita ilitia nadhiri kwamba ikifika mwaka huu nishiriki kinyang'anyiro cha ubunge katika jimbo la Kibamba. Wakati huo halikuwa Kibamba, lakini kwa maana ya eneo hilo. Kwa hiyo ni dhamira ya muda mrefu ambayo imetokana na study, uchunguzi yakinifu wa muda mrefu sana Na kujiridhisha kwamba sina shaka sasa muda kwa mimi umetosha kushiriki shughuli za kisiasa ndani ya chama changu. Lakini pia umeuliza kwa nini nimeamua kugombea Chama cha Mapinduzi. Kwanza mimi ni kada wa CCM, kada wa CCM na ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ndicho chama changu ambacho naona kinaweza kuleta matumaini na maendeleo kwa watu wote wa Tanzania na hasa wana Kibamba. Kwa hiyo ikupendeze na itoshe kwamba maswali yako yote matatu nimeweza kuyajibu vizuri, lakini kubwa zaidi ni kwamba kanuni yetu hii ya uchaguzi inapozuia kufanya kampeni kabla ya wakati, maana yake ni kulinda haki za watiania wengine. Kwa hiyo maana hata mimi unaona swali la kwanza la kwa nini Kibamba nimelijibu katika muktadha fulani hivi ambao lengo langu pia ni kuendelea kulinda kanuni ya chama kwamba nisifanye kampeni kabla ya wakati, kwa sababu unaruhusiwa kutangaza nia lakini unazuiliwa kufanya kampeni. Kwa hiyo kuna ratiba ya kutangaza nia lakini kuna ratiba ya kampeni. Kwa hiyo ikifika ule wakati wa kampeni sasa ya ndani ya chama, ndipo ambapo nitaweza kufunguka na kuonesha vile vipaumbele na nini ambacho nakusudia kuwafanyia wana Kibamba. Hatimaye basi Mwenyezi Mungu naye atasaidia, atatia kudura zake ili mafanikio yapatikane katika hizo kura zitakazopigwa za maoni, na hatimaye basi Mwenyezi Mungu naye ataongoza viongozi wanaohusika katika mamlaka nyingine kuona vinginevyo vitakavyowapendeza kwa manufaa ya wanakibamba. Kwa nini CCM? Na nyongeza yake ni kwamba sio tu kwamba ni kuridhishwa, sio hoja ya kwamba nimeridhishwa na namna ambavyo serikali ya awamu ya tano imetekeleza ilani ya CCM haiwezi kuwa hoja toshelevu kwamba ndio inanifanya mimi kugombea hiyo. Hapana. Hiyo iko very obvious, iko very obvious. Sasa ina maana kama leo ilani imetekelezwa vizuri afu ikawa ndio kichocheo changu mimi, maana yake navaa viatu vya Mheshimiwa Rais, lakini mimi nitakiwa nijikite kwenye eneo langu la jimbo ambalo nakusudia kwamba msukumo ni wa kwangu mimi kuhitaji kutatua kero za watu. Kwa hiyo si katika laini hiyo kwamba ilani ilivyotekelezwa ndio inanifanya peke yake kuweza kuwa na hapana. Nikifanya hivyo nitakuwa ni hamasa, nitakuwa natangaza nia au ninagombea kwa sababu ya hamasa ilani imetekelezwa, lakini in inborn iko ndani kutokana na umuhimu wangu ninavyojiona kushiriki maendeleo ya wanakibamba. Na jambo jingine ni
Siasa na sheria.
Umeuliza namna gani inaweza kubalance miko ya taaluma yangu ya uwakili kama mwanasheria pamoja na kazi za siasa. Ni kwamba kwanza hizi ni field mbili tofauti, lakini ngazi zinategemeana. Kwa hiyo mimi kama mwanasheria kwanza lazima nisimamie sheria. Hata nitakapofanya siasa lazima nisimamie sheria kuhakikisha kwamba katiba ya nchi nailinda na naiheshimu, lakini na kuisimamia vizuri katiba, kutokiuka katiba. Lakini pia vyama vya siasa vina sheria yake, vyama vya siasa pia vina shughuli zake za kisiasa. Kwa hiyo ni vitu tofauti hivi, ni vitu tofauti ingaje kimoja kinategemea kingine, kwamba siasa inategemea sheria, lakini siwezi kufanya siasa nikavunja miko ya taaluma yangu ya sheria, kwa sababu lazima taaluma yangu hii ya sheria pia iwe ni mchango katika chama changu cha Mapinduzi. Iwe ni mchango kwa maana kwamba ionekane umuhimu sasa wa taaluma hii na isiwe sasa kutumika vibaya katika siasa. Kwa hiyo hakuna tatizo lolote lile, naweza kubalance vizuri, na muda wote nimekuwa nikifanya siasa ya CCM na hakuna siku ambako nimewahi kuchanganya au kuondoka katika misingi ya taaluma yangu ya sheria. Kwa hiyo hilo halina tatizo na imani bado nitaendelea kulilinda kwa sababu miko na kanuni za maadili ya uwakili zipo pia, na miko na kanuni za kufanya siasa pia zipo kwenye kanuni za chama changu cha Mapinduzi na katiba yangu.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio.